Sisi wenyewe wazuri wa huduma, wanatujua kwa huduma. Sasa nataka tuwaoneshe waandishi wa habari, elekezeni kamera zenu huku waone kwamba wilaya ya Ubungo nitabaki kuwa ya CCM, wilaya ya Ubungo ni ya CCM, wilaya ya Ubungo ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuweke mkono namna hii, tuweke mikono juu namna hii, tuweke mikono namna hii. Sasa mimi nitaimba wimbo nyingine na kufundisheni wa ujamaa. Nikisema sisi na mama, nyinyi mtaitikia mlezi wa wana. Imeenda imeenda. Haya, sisi na mama, sisi na mama, sisi na mama Samia mlezi wa wana, kwimba.
Sisi na mama, sisi na mama, sisi na mama Samia mlezi wa wana.
Haya, Ubungo na mama, Ubungo na mama, Ubungo na mama Samia mlezi wa wana, twende.
Uko na mama, uko na mama, uko na mama Samia mlezi wa wana.
Haya, vijana na mama, vijana na mama, vijana na mama Samia mlezi wa wana, kwimba.
Vijana na mama, vijana na mama, vijana na mama Samia mlezi wa wana.
Wazazi na mama, wazazi na mama, wazazi na mama Samia mlezi wa wana, twende.
Wazazi na mama, wazazi na mama, wazazi na mama Samia mlezi wa wana.
Kina mama na mama, kina mama na mama, kina mama na mama Samia mlezi wa wana, twende.
Kina mama na mama Samia mlezi wa wana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Mang'ara, ng'ara vijana, ng'ara, ng'ara wazazi, ng'ara. Unajua kila mmoja umpe toni yake. Ya kina mama ukifika pale ng'ara kina mama ng'ara. Sisi boye. Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ubungo, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa mnaowakilisha vijana katika kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini sanjari na yeye nitambue pia uwepo wa mheshimiwa mkuu wa wilaya kijana mwenzetu kakaangu Hashim Komba. Nitambue uwepo wa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Kichinchiri wa Dar es Salaam. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya wilaya wakiongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ubungo, wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji ambayo kwa idhini na ridhaa ya vijana wote Tanzania mmenipa mie ndio niongoze kwa niaba yenu. Nao nitambue uwepo wenu, wakuu wangu wa idara, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata, matawi. Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila, nidhamu, heshima nisipotambua uwepo wa wazazi wetu pamoja na wanawake wote wa kina mama kutokea jumuiya ya UWT. Nanyi nitambue uwepo wenu, lakini sana sasa zaidi ya jana nitambue wale asili yangu ninapotoka, vijana wenzangu wa hamasa na itifaki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Zidumu fikira za mwenyekiti wa CCM! Zidumu fikira za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi! Ng'ara Samia ng'ara! Na ameng'ara. Na juzi ndo ameshawaambia hivyo, hakuna mtu mwenye ubavu, na mimi najalizia hapo, hayupo. Ndugu zangu, nami nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa kutujalia uzima, uhai na afya, leo tukaweza kukutana katika wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kizuri hatujakutana tu, tangu asubuhi kukuche, mimi na nyinyi na sisi na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, nikiwa na maana na halmashauri kuu ya CCM Taifa na viongozi wa jumuiya zote pamoja na Chama cha Mapinduzi, tulishirikiana pamoja kwa kutumia muda wetu, jasho letu, nguvu yetu kwa kuenda kuhuisha uhai wa chama, kutembelea miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa niaba yenu na yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumeweza kumaliza salama. Lakini kabla sijaendelea, naomba nilete kwenu salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anatambua na kujua fika kwamba Umoja wa Vijana kamati ya utekelezaji ipo mkoa wa Dar es Salaam, huku akijua kwamba tumeanzia mkoa yote ya Unguja na tukiendelea na ziara yetu mkoa wa Dar es Salaam. Anawasalimieni sana ndugu zangu na wanachama wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo. Na hii inatokana ya kwamba nilizungumza naye leo asubuhi kumpa briefing ya wilaya ya jana ya Kigamboni. Sisi tunafanya hii kazi hatufanyi kwa niaba yetu, tunafanya kwa niaba yake. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunalazimika kumpa mrejesho, tumefikia wapi, tumekwama wapi na nini kinachoendelea. Kwa hiyo naomba nizilete kwenu salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sanjari na hilo, niwapongezeni sana ndugu zangu wa wilaya ya Ubungo, nikiwa na maana hapa jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kazi kubwa na ya kipekee mnazoendelea kuzifanya katika wilaya yenu ya Ubungo. Hongereni, hongereni sana. Unapoutafuta uhai wa jumuiya halafu ukaenda sehemu ukakuta watu, maana yake sio kwamba wewe ndio umekuja, wewe ni mtu, hapana. Kumbe kuna watu hapo wanafanya kazi usiku na mchana, asubuhi na jioni, muda wote wapo kazini. Ndio maana na wewe umekuta watu. Na mimi nikiri kwa niaba ya wenzangu, tumekuja Ubungo tumewakuta watu. Hii ikiwa na maana kwamba jumuiya na Chama cha Mapinduzi kazi inaendelea. Hongereni sana. Lakini hii yote imetokana na nyinyi ndugu zangu vijana wenzangu wa wilaya ya Ubungo pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya zote za Ubungo kwa kutuchagulia viongozi thabiti, mahiri, wenye maono na wenye kutosha kwa mwaka 22-27. Hongereni sana. Nataka niwathibitishie, mwenyekiti anasema ananishukuru kwamba tumempeleka kwenye mafunzo. Hatukumpeleka kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Ubungo. Tumekupeleka kwa sababu tuliuona uwezo wako wa kukitetea hicho chama chetu na jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana kule. Nilipompeleka mimi nimeshawahi kwenda. Kuna mafunzo tunaita Paipa. Huko ukienda mnakutana na viongozi wa vijana wa kutoka vyama vingine. Huko ni nondo juu ya nondo, hoja juu ya hoja. Sasa ikiwa mwenyekiti wenu manake tumemwamini kumpeleka huko, manake Ubungo mlifanya chaguo thabiti na zuri katika uchaguzi wenu. Wito wangu kwenu ni mmoja, endeleeni kuwaunga mkono viongozi wenu wakiongozwa na mwenyekiti wenu wa jumuiya ya Umoja wa Vijana. Ikiwa mlimwamini wakati wa kumpa kura, manake mmewaamini viongozi wenu wote wa jumuiya pamoja na chama katika kutuvusha 22-27. Kuna msemo nimesikia juzi watu wananiambia kwamba kawaida unatosha. Basi kama mimi natosha, hawa ndio walionichagua mimi, mnasema leo natosha, na mimi nasema na wao wanatosha. Lakini sambamba na hilo niwashukuruni sana ndugu zangu, shughuli ni watu na watu ndio sisi. Nimepita kata moja pale, wameandika fulana zao, sio mimi ni sisi. Na mimi nikiri kama shughuli ni watu, shughuli sio mimi ni sisi. Asanteni sana kwa kuja. Na washukuruni kwa kuacha mambo yenu Kwa kuacha vitu vyenu. Na hapa kuna wengine useuzi hapa wamewakimbia wenzi wao hapa. CCM oye! Wenzi wao oye! Wameacha mpaka chungu chini wakasema hapana, Chama cha Mapinduzi kimetuita. Tunawashukuruni sana kwa kuja, asanteni sana. Lakini nami niwe muungwana kama alivyokuwa katibu wetu wa Jumuiya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tuwaombeni radhi. Sisi tumefunzwa uungwana, na siku zote huwa nawaambia muungwana ni maneno matatu, na ukimsikia huyo mtu anazungumza hayo maneno matatu ujue huyo mtu ni muungwana. Jambo la kwanza ni karibu, la pili asante, na la tatu ni samahani. Na sisi tunataka kubaki kuwa waungwana. Mtusamehe kwa kuchukua muda wenu kwa sababu ya ujenzi wa chama chetu na taifa letu. Na kwa makofi haya tuliyoyasikia, maana yake wana wa Ubungo nanyi ni waungwana kwa kutuambia mmetusamehe, tunawashukuruni mno. Lakini pia niwapongezeni katika maeneo yote ambayo tumekwenda, tuliwakuta ndugu zetu mkiwepo pale mkitulaki, na mimi nabaki nikiamini na nitaendelea kuamini hivyo. Umati huu wa watu mnaouona sio kwa sababu ya mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi amekuja hapa, hapana. Lakini nabaki nikiamini kuwa hii ni ile kushiba imani ya Chama cha Mapinduzi, mazumuni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa mnatuma ujumbe kwangu kwamba niende nikamwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba Ubungo ipo salama na kazi inaendelea. Mimi nabaki nikiamini hivyo kwamba hii ni ujumbe mnautuma kule. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu wa Ubungo, mimi siku zote nawaambia vijana, mjumbe hauawi. Mimi nafikisha tu salamu za wengine nikizungumza jambo, sio kwamba nazungumza mimi. Kwa hiyo mimi ni mjumbe na mjumbe CCM oye! Nataka niwahakikishieni kwamba huyu mjumbe mliompa kazi ya kufikisha kiujumbe, mmempata mjumbe wa kufikisha ujumbe, nani nitaufikisha. Lakini pia nataka niwapongezeni sana kwa mashirikiano mazuri mlionayo baina ya chama na serikali. Ningebaki kushangaa mno kumuona kijana mwenzetu aliyeaminiwa kuletwa hapa, halafu eti mashirikiano baina ya chama na serikali hayapo. Kwa Ubungo mmetia fora, hongereni mno. Na sioni sababu eti ya chama na serikali kupishana. Mnapishana wapi wakati mnajenga nyumba moja? Nyumba mnayojenga ni ipi? Ni ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2024, ushindi wa Chama cha Mapinduzi na wa Dr. Samia Suluhu Hassan 2025. Lakini pia ni ushindi wa madiwani na wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikupongezeni kwa mashirikiano makubwa ndugu zangu mliokuwa mko nayo. Hongereni sana. Sambamba na hilo, ndugu zangu, sisi tumekuja hapa kwa mambo makubwa matatu. Ingetosha baada ya kumaliza pale kupandisha ile bendera, tukaingia kwenye magari, baadaye kila mtu akaenda na mambo yake. Lakini tunarudi pale pale, muungwana ni vitendo, na ada ya mja hunena, tunasema muungwana ni vitendo. Hapo vipi? Kwa hiyo sisi tumekuja kutimiza yule uungwana, tukasema sio sawa tukaenda zetu kula eti tuthamini kula kuliko watu waliokaa ukumbini, ama tuondoke tupande magari tukimbie zetu mawilaya mengine, pasi na kuja kuambieni wana wa Ubungo tunawashukuruni sana kwa ushirikiano wenu. Tunawashukuruni kwa kujitolea muda wenu, nguvu zenu. Yale tuliyoyakuta katika vituo ambayo yaliandaliwa na watu ambao walikosa usingizi. Kuna watu walipoteza muda wao tu kwa sababu ziara yetu iwe nzuri. Na mimi nataka niwaambieni kwa hakika ziara yetu ilifana. Bahati njema nilishawahi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Kusini Unguja, huko shamba huko. Mimi ni kijana kutoka kijijini huko.
Pembezoni, wenyewe tunasema peripheral, huko pembezoni mwa Unguja. Na huko si mnatuona tulivyo mshamba eh? Tunatoka sisi tu vijana wa shamba huko pembezoni. Najua na natambua adha na shida yanapokuja kiongozi wa kitaifa, naijua. Maana tulikosa usingizi, tulipoteza fedha zetu, tukapoteza muda wetu, jasho letu, lakini tulibaki tukiamini kuna watu wao walipoteza maisha yao kukijenga chama hiki. Seuze leo mimi kupoteza muda wangu na fedha zangu ni nini? Lakini cha pili ambacho kilichotuleta ni nini? Sisi tumekuja kuhakikisha uhai wa jumuiya na chama unaendelea kuimarika. Uhai wa jumuiya na chama hauwezi kuimarika pasi na kuwepo umoja na mshikamano. Na mbaya zaidi, falsafa ya chama chetu ni ujamaa na kujitegemea. Maana yake ni nini? Unapozungumza ujamaa, tunazungumza upendo, tunazungumza umoja, tunazungumza mshikamano, tunazungumza ushirikiano, tunazungumza kuto kutiliana fitina. CCM oye! Wazee sina hakika, hata kama zipo labda kidogo, lakini kwa vijana zipo. Uongo uongo, sijui tunaharakia wapi. CCM oye! Tumekuja kuhimiza umoja na mshikamano wa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndicho tulichokuja cha pili kukifanya hapa. Tunabaki tukiamini pasi na umoja wetu ambao ndio nguvu yetu. Na bahati nzuri hapa nimesikia kauli mbiu yenu, mnasema Ubungo yetu, na mimi nabaki nikiamini CCM yetu. Na kama ni CCM yetu kumbe sio yako, basi kwa nini tusiwe wamoja? CCM oye! CCM safi! Lakini mimi nabaki tu nikiamini tena kwa mkao huu tuliokaa Ubungo, mmoja amekaa na mwenziwe, kila mmoja amekaa na mwenziwe. Nataka kuamini upendo na umoja na mshikamano Ubungo upo, na kama upo, jukumu letu kubwa ni kuendeleza upendo huo kwa vitendo na sio kwa maneno. Tunaombeni sana, chama hiki sio cha mtu, ni chama chetu wote. Na wewe uliapa katika ahadi kwamba utashirikiana na wenzako wote katika mambo yetu ya chama chetu ili kujenga nchi yetu. Sasa tutakushangaa sana ukiwa unapishana na ahadi ambazo wewe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi uliziweka wakati ukikabidhiwa kadi yako ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Mara baada ya kusema hayo, nabakiza mambo matatu. La kwanza, tunaondoka Ubungo, lakini nina majukumu nataka niwaachie jumuiya ya umoja wa vijana wa wilaya hii ya Ubungo. La kwanza, ndugu zangu wa Ubungo, mnayo kazi ya kuhakikisha ulinzi, usalama, heshima, nidhamu ya kiongozi wetu ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa Ubungo wanaithamini na kuiheshimu kwa kiwango cha juu kabisa. Na anapotokea mwana wa Ubungo akavunja heshima na nidhamu ya kiongozi wetu, nataka kuisikia jumuiya ya umoja wa vijana kutoka Ubungo ikimshughulikia inavyopaswa. Hatuwezi tukaendekeza ustaarabu. Ustaarabu tuacheni jumuiya ya wazazi. Anayekuja na nyinyi twendeni hivyo hivyo anavyokuja. CCM oye! Akitukana na nyinyi mtukaneni, lakini msimtukane sana. Sisi tumesema ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Muoneshe ungwana, msitukane sana, nyinyi kidogo tu mnamgusagusa hivi. Msimpige mtu, maana niliposema apigwe adui apigwe, wakasema kawaida anahimiza umoja wa vijana tupigwe. Wala msiwapige. Hawa dawa yao imeshachemka, bado kunywa tu. CCM oye! Jukumu hili naliachia jumuiya ya umoja wa vijana ngazi ya wilaya ya Ubungo. Kazi hiyo ni kazi yetu. Kasomeni kanuni ya umoja wa vijana. Sisi ndio askari namba moja wa Chama cha Mapinduzi. Jukumu la pili, tunayo kazi ya kumsemea, tunayo kazi ya kuyatangaza, tunayo kazi ya kuyaonesha Yale yote ambayo serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi imefanya ndani ya makata yetu, vijiji vyetu, mitaa yetu na vitongoji vyetu. Nataka nione Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya wilaya hii ya Ubungo ikifanya kazi hiyo kwa uthubutu na nidhamu kubwa ya kuambia watu wa Ubungo nini vimefanyika kutokana na serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Lakini kama kuna mtu anawazuieni kufanya hivyo, hiyo ni kazi yenu, Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Sio Chama tu cha Mapinduzi kinachopaswa kwenda huko, na nyinyi ni wajibu wenu na ni kazi yenu. Na wakikuzuieni, nendeni kafanyeni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Najua Ubungo hiyo haipo, maana hata Kigamboni jana niliwaambia kama mnazuiwa fanyeni, kwa sababu mnafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Wengi wetu wanawaogopeni vijana kwenda kwa sababu ya uwezo wenu. Sasa wazee wengine waliokuwa wazuri na wastaarabu wanawahimizeni mwende, kwa sababu wanajua Jumuiya ya Umoja wa Vijana imeanzishwa na imezinduliwa, lengo lake kubwa ni moja, kuoka vijana ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali wa baadaye. Kwa hiyo nendeni mkafanye hiyo kazi, na hiyo ni kazi yenu. Hapa nikiangalia naziona sura nyingi za vijana. Wazee msikasirike, ndio kazi yangu. Msije mkasema ule kijana sasa amekuja vibaya. Hata Mwalimu Nyerere alisema hayo maneno ambayo na mimi nitayasema sasa hivi. Kwa hiyo mimi narudi tu kupita nyayo za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwalimu ambaye alikuwa akitufundisha, na kwa kipindi hicho, kwa kuwa mimi nilikuwa sipo, na 99 alipokufa mimi nilikuwa chipukizi mdogo, ila niwahakikishieni mpaka leo tunasikiliza zile hotuba zake, kusikiliza alichokuwa akizungumza ni nini. Mwalimu alihimiza sana na aliamini mno katika vijana, na aliamini hivyo kwa sababu uhuru wa Tanganyika uliongozwa na vijana, na yeye akiwa kiongozi wa uhuru mwaka 1961. Kule Zanzibar tulikuwa tunaye Sheikh Abeid Amani Karume, akaongoza na yeye jopo la vijana kuhakikisha tumepata mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mara kuna watu wanasema mapinduzi, sisi tunasema mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64 Januari 12. Lakini baadaye wakaongoza vijana hao hao kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mwalimu aliamini katika vijana na aliamini katika nguvu ya vijana, na alihimiza muda wote kuwapa nafasi vijana waweze kuongoza wakati wao wazee wakiwepo, ili waweze kuwatizama na kuwaongoza. Pale wanapofanya sivyo, wawaelekeze kwa kuambia hapana, hapo vijana, hapo sivyo, tunakwenda hivi. Uongo uongo? Na watieni morali na mori. Itakapofika mwaka 2024 na utakapofika mwaka 2025, vijana nendeni kachukueni fomu na nyinyi gombeeni. Na nataka niwape siri moja. Kiongozi tuliokuwa tunaye, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anaamini katika wote, wazee pamoja na vijana, na ndio maana kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania historia imeandikwa katika miaka ambayo tuliyopata teuzi nyingi za vijana, ikiwemo mwaka 2023. CCM oye! Uongo uongo? Mfano mzuri nyinyi hapa, kaondoka kijana kaja kijana. Nakumbuka hapa alikuwepo mwenyekiti ambaye nilimpokea hichi kijiti, kakaangu Heri Dennis James. Uongo uongo? Lakini leo kaja Komba. Na huyu Komba tofauti na yule Komba wa kule nyumbani Zanzibar. Kule sisi tunamwita bush baby kwa Kiingereza. Wapo wale Komba mchana wanalala, usiku wanaamka. Komba huyu yeye usiku anaamka, mchana anaamka. Sijui analala saa ngapi. Kwa hiyo nyinyi mmeletewa Komba. Si mchana mnamwona tuko naye hapa, na usiku halali Komba huyu. Sasa mtajua, mtaona kwa namna gani mmeletewa kijana mchapakazi na mahiri. Na bahati nzuri siasemi mimi nimewaambia mimi ni mjumbe tu, nafikisha habari kwa wahusika. Tumezunguruka mimi na yeye pamoja, na mimi nilikuwa nasikiliza maoni ya vijana ambao nakutana nao.
Sijapita sehemu kwanza wakawa hawamjui, wote wanamjua. Inamaanisha nini? Hakai ofisini. Lakini la pili, kila ninapopita nakwambia tunamshukuru sana Mheshimiwa DC. Nikasema huyu jamaa analala saa ngapi? Sasa kila tunapokwenda mbona wanamjua? Ndugu zangu wa Ubungo, mnayo hazina, zitumieni. Lakini sasa pongezi hatutakiwi tumpe Komba. Yaani hatupasi kumpongeza nani? Tunatakiwa tumpongeze aliyemleta hapa Komba. Kwa nini nikasema tunapaswa kumpongeza aliyemleta Komba hapa? Komba na mimi tunachokifanya ni kuiga, na mimi nataka niwaambieni, naiga lakini da ni maji. Nyinyi ni mashahidi, yule mama wa watu halali, sidhani kama anakula. Ikiwa mimi mwenyekiti wa vijana sina malaji mazuri, wasaidizi wangu watawaambieni sili vizuri, silali vizuri. Yule mama ukiamka leo utambua kaenda hapa, ukiamka utambua kaenda kule. Tunachokifanya ni kufuata nyayo zake, lakini ndugu zangu, yule mama ni fundi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kufuata nyayo za kiongozi wetu. Na sisi nyinyi mnajua inaongozwa na vitu vitano. Cha kwanza ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Cha pili ni kanuni zake. Zipo kanuni nyingi, kanuni za maadili, kanuni ya itifaki, kanuni ya nini, itifaki ni mwongozo. Kuna kanuni za jumuiya, kanuni zipo nyingi. Lakini inapotoka katiba inayofuata ni kanuni. Inapotoka kanuni tunachotumia kinachofuata cha tatu ni miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Inapotoka miongozo tunachofuata nini? Ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Utamaduni nambari moja wa Chama cha Mapinduzi ni kufuata kiongozi wetu mkuu anachofanya, ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho, kufuata utamaduni wa chama chetu wa kufuata maelekezo na nyayo za kiongozi wetu mkuu. Nikupongeze sana ndugu yangu na kakaangu Komba, hongera sana kwa kazi unaendelea kuifanya. Mwisho kabisa, wajumbe wangu wa baraza kuu wanajua mwanasiasa ana mwisho tatu. Ana mwisho, mwisho kabisa na mwisho kabisa kabisa. Sasa mimi sasa hivi nimeingia mwisho kabisa kabisa. Tunaondoka Ubungo. Tuliingia tukasema hodi Ubungo, lakini tunaondoka hatusemi kwa heri Ubungo. Sisi huwa tuna kauli yetu moja, tunasema we never say goodbye, we always say see you soon. Yaani maana yake kwa wale wenzangu na mimi darasa la 3F, nikwambieni ukweli, mimi mwenyewe nimekunywa hiyo na nyie kunyweni. Mimi nimekunywa hiyo. Nadhani nakijua hata sikijui, nimekunywa. Yaani maana yake ni nini? Sisi tunapoondoka siku zote hatusemi kwa heri, tunasema tutaonana tena. Kwa hiyo tunaondoka Ubungo, kwanza tutaonana tena, lakini cha pili tunaondoka Ubungo tukiacha ikiwa salama. Tunaiacha Ubungo tukiamini watu wakiwa wamoja. Tunaondoka Ubungo tukiamini watu wakiwa na ushirikiano. Tunaondoka Ubungo tukiamini Chama cha Mapinduzi kipo thabiti na kikiwa na nguvu yake ile ile na zaidi imeongezeka zaidi. Tunakuombeni sana, tukirudi tena Ubungo tuikute katika hali hii. Sasa nataka tuwaoneshe waandishi wa habari, elekezeni kamera zenu huku waone kwamba wilaya ya Ubungo nitabaki kuwa ya CCM, wilaya ya Ubungo ni ya CCM, wilaya ya Ubungo ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuweke mkono namna hii, tuweke mikono juu namna hii, tuweke mikono namna hii. Sasa mimi nitaimba wimbo nyingine na kufundisheni wa ujamaa.
Nikisema sisi na mama, nyinyi mtaitikia mlezi wa wana. Imeenda ijaenda? Haya, sisi na mama, sisi na mama, sisi na mama Samia mlezi wa wana Kwimba.
Sisi na mama, sisi na mama, sisi na mama Samia mlezi wa wana.
Haya, Ubungo na mama, Ubungo na mama, Ubungo na mama Samia mlezi wa wana, twende.
Ubungo na mama, Ubungo na mama, Ubungo na mama Samia mlezi wa wana.
Haya, vijana na mama, vijana na mama, vijana na mama Samia mlezi wa wana Kwimba.
Vijana na mama, vijana na mama, vijana na mama Samia mlezi wa wana.
Wazazi na mama, wazazi na mama, wazazi na mama Samia mlezi wa wana, twende.
Wazazi na mama, wazazi na mama, wazazi na mama Samia mlezi wa wana.
Kina mama na mama, kina mama na mama, kina mama na mama Samia mlezi wa wana,